Kwa hivyo kilichonifanya mimi nisusie kikubwa ni kutoa jina langu kwenye mpango wa kunusuru kaya maskini, ikiwemo nina matatizo yafuatayo: mlemavu kama mlivyoona, naishi maisha ya peke yangu, sina msaada, hata kama linatokea tatizo la usiku sina msaada wote. Leo naambiwa jina langu halipo. Hizo hasira za kunitoa jina langu huko kwenye TASAF ndizo zilizonipelekea mimi nisusie kuhesabiwa. Sina mambo mengi sana, lakini mpaka kufikia leo tarehe 25 asubuhi, manake jana kulikuwa na ngazi ya mkoa, wilaya, walikuja kutoa elimu kwangu mimi. Walitoa elimu ya kutosha ili niingia, na mimi niliwaahidi mbele yao, mimi sina ugomvi na serikali. Serikali inaandaa mambo vizuri, lakini watendaji ndio wanakuwa wabovu. Siwezi nikakataa kwa kauli ya Mheshimiwa Rais na serikali yake, nitaonekana mimi nami sasa nakosea, kwa sababu serikali ina vyombo vyake vya sheria. Wewe kama umeonewa unaenda kulalamika. Kutokana na elimu ile niliyopata leo tarehe 25 nimehesabiwa saa 12:30 asubuhi, niko safi. Namshukuru na kumpongeza Mama Samia na serikali yake, waziri mkuu, mawaziri wote, viongozi wote wa kitaifa, mimi nawashukuru. Niko free na nafurahi sana zoezi hili. Kikubwa nasema na wale wengine waliokuwa na mawazo ya kutokuhesabiwa wahesabiwe, kwa sababu hatuna visa na serikali ya Mama Samia.
Tumekuja hapa katika kijiji cha Maposeni kufuatia habari ambayo ilirushwa kwenye social media ikimhusu Bwana Zarias Mapunda akilalamika kwamba yeye aliandikishwa kuwa mnufaika wa TASAF, lakini baada ya majina kurudi wakati wanakuja kulipwa, yeye ikaonekana jina lake halipo, na kwa misingi hiyo akaamua kusema kwamba yeye hatahesabiwa kwa sababu kama jina lake halipo maana yake yeye amekufa. Kwa hiyo taarifa hizo tulizipata jana wakati tukiwa kwenye mizunguko ya kufuatilia zoezi la kuhesabu watu, na leo tumefika hapa kwa ajili ya kuweka taarifa sahihi. Lakini tumejaribu kuongea na uongozi wa kijiji na mheshimiwa diwani akiwepo hapa, na tumejiridhisha bila shaka kwamba Bwana Mapunda ni kweli aliandikishwa kwenye TASAF, lakini katika hatua za mwanzo baada ya majina kurudi ilionekana majina ya wanufaika wengi ambao waliandikishwa yaliondolewa. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu ule wa kukata rufaa ambao wanufaika waliitwa wakaelezwa, na kwa hiyo zile fomu sasa za rufaa zikajazwa na kutumwa. Kwa kipindi hichi mpaka wanakuja kulipwa tarehe 27 mwezi wa saba, bado rufaa zilikuwa hazijapata majibu. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika kipindi cha siku zijazo Bwana Mapunda atapata majibu pamoja na wengine ambao majina yao yaliondolewa, na tunaamini kama atakuwa anakidhi vigezo basi atarudishwa kwenye mpango na yeye atakuwa analipwa kama wanufaika wengine. Kutokana na kikao kilichofanyika na Chama cha Mapinduzi pamoja na Bwana Mapunda na viongozi wa kijiji cha Maposeni, Bwana Mapunda alikiri kwamba sasa kwa misingi hiyo yeye yuko tayari kuhesabiwa. Na leo asubuhi karani alifika nyumbani kwake na Bwana Mapunda amehesabiwa, na mimi nimethibitisha kabisa kwamba amehesabiwa. Na mbali na kuhesabiwa, lakini pia amehamasisha wananchi wengine wajitokeze kwa ajili ya kuhesabiwa.